Asante na karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Bongo Choice Online. Na kama bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.
Siku ya leo Mange Kimambi ameamua kumchana vikali msanii Harmonize, lakini pia kudai msanii Harmonize ni mshamba wa mapenzi baada tu ya klipu nyingi sana kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha msanii Harmonize akiwa na mrembo Malaika ambaye mrembo huyo mwanzoni zilikuwa ni tetesi zinazohusisha mahusiano yao, lakini msanii Harmonize ameamua kulithibitisha hilo swala wazi kwenye mitandao ya kijamii. Na siku ya leo mwanadada Mange Kimambi kupitia Mange Kimambi app ameamua kuandika ujumbe mrefu kuhusiana na kapo hiyo au kuhusiana na msanii Harmonize baada tu ya kuachana na Posh Queen, basi ameamua kutangaza rasmi penzi lake lipya kwa mwanadada Malaika. Kitu kikubwa ambacho Mange Kimambi amekiongea siku ya leo basi kimeweza sana kuwashangaza watu wengi, kwa sababu Mange ameonekana kuongea kwa uchungu mkubwa, lakini pia kumsikitikia msanii Harmonize, kwani inaonekana ameingia katika shimo baya. Mwanadada Malaika ameshasifika kwa tabia nyingi sana mbaya, lakini pia anapoingia katika mahusiano ya kimapenzi na wanaume tofauti tofauti, basi mambo ambayo anayafanya ni kuwachuna pesa zao na kuamua kuondoka. Sasa wengi tunafahamu msanii Harmonize mahusiano yake ambayo anakuwa nayo basi ni mtu ambaye anahudumia sana, lakini pia ni mtoaji kwa kiasi kikubwa sana. Tumeshuhudia kwa mwanadada Kajala alimnunulia Range Rover 2 na Kajala baadaye wakaachana na hakumnyang'anya wala hakuweza kufanya jambo lolote la tofauti. Lakini pia kwa mwanadada Posh Queen tumeshuhudia mara kadhaa msanii Harmonize alikuwa akimpatia pesa nyingi sana na Posh Queen alikuwa akirekodi hizo klipu na zimesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha msanii Harmonize akiwa anampatia pesa mwanadada Posh Queen. Na kwa sasa hivi mtu mwingine ambaye amejihusisha katika penzi hilo la msanii Harmonize basi ni mwanadada Malaika, na Harmonize anaonekana kuwa na furaha sana anapokuwa na mwanadada Malaika, na hizo picha na klipu ambazo zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii, msanii peke yake Harmonize ndiye mtu ambaye aliziposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika maneno ambayo akiwa anamsifia mrembo Malaika. Sasa swala kubwa zaidi, Mange Kimambi ameamua kuongea wazi wazi kupitia Mange Kimambi hapo kuhusiana na penzi hili lipya la msanii Harmonize pamoja na mwanadada Malaika. Mwanamama Mange Kimambi ameongea na kusema kuwa msanii Harmonize kitu ambacho hakijui kwa wanawake wa Bongo basi ni wanawake wa tofauti sana, kwa sababu ni watu ambao anamesha kuwa na experience nao kubwa. Sasa haijajulikana ni kwa sababu gani msanii Harmonize anaendelea kuwa na hao wadada wa Kitanzania, kwa sababu wanamchuna tu pesa zake na kuondoka. Na tulishuhudia msanii Harmonize penzi ambalo alilifaidi kwa kiasi kikubwa na alifanikiwa kiasi kikubwa, basi ni penzi la Mzungu Sara. Mange Kimambi ameamua kulikumbushia hili penzi la Mzungu Sara kwa sababu lilikuwa ni penzi ambalo msanii Harmonize alifahidi kwa kiasi kikubwa, kwa sababu Mzungu Sara alimsaidia sana msanii Harmonize pia kuondoka katika record label ya WCB na kumsaidia kulipa faini zote ambazo aliandikiwa na record label hiyo, na akamsaidia pia kufungua record label yake ya Konde Gang. Lakini wadada wa Kitanzania ambao msanii Harmonize amekuwa nao mara kadhaa ndio ambao wanamrudisha nyuma msanii Harmonize kwa kipindi hiki, kwani Mange Kimambi ameamua kumshauri msanii Harmonize kuwa kama anahitaji kufanikiwa kimziki, lakini pia kama anatamani mambo yake yaende vizuri, basi anatakiwa kabisa kukwepa au kuachana na hawa wadada ambao wa Kitanzania wanaojisogeza karibu nao. Ukiangalia mdada wa kwanza kabisa Kajala aliamua kumwacha na akamchuna pesa nyingi sana ambazo zilimtoka msanii Harmonize, tulishuhudia wenyewe kwenye mitandao ya kijamii. Lakini Mtu wa pili tumeshuhudia Posh Queen na yeye amemchuna msanii Harmonize na kuamua kuondoka, na sasa hivi Harmonize hajakoma na kuamua kuingia tena kwa wanadada Malaika, ambapo watu wengi au mashabiki wengi sana wameonekana wakikasirika na kuamua kumponda msanii Harmonize kwenye mitandao ya kijamii na kudai kuwa msanii Harmonize amekuwa akiwaibisha, lakini pia amefanya mambo ambayo hayafai kwa sababu wadada ambao anakuwa nao kwenye mahusiano yake ya kimapenzi basi ni wadada wa tofauti sana. Ukiangalia maumbo yao na mashepu yao, basi msanii Harmonize amekuwa akivutiwa zaidi. Sasa Mange Kimambi, kitu chingine ambacho amekiongelea zaidi ni kuwa anadai msanii Harmonize ni mshamba na ndiyo maana anapelekeshwa sana na hawa wadada ambao wanafanya surgery. Kwani ukiangalia kwa mwanadada Posh Queen unaambiwa alikuwa ameenda kufanya surgery Uturuki. Haya, na ndiyo maana ikapelekea ile shape yake ambayo tunaiona basi ni ya kufanyiwa upasuaji. Lakini huyu pia Malaika inasemekana ni dada ambaye ameshawahi kufanya surgery na hiyo shape yake tunayoiona basi sio shape yake original. Sasa Harmonize amekuwa akiingia katika mitego ya wadada wa namna hii, lakini pia wadada wenye shape kama hizi, basi msanii Harmonize ameingia kwenye mitego mara kadhaa. Mtu ambaye msanii Harmonize alikuwa naye katika mahusiano ambaye hajafanya surgery na ni shape lake la halali basi ni dada Kajala, ambaye Kajala tunafahamu shape lake sio la Uturuki, ni shape lake halisi na ni la kawaida kabisa. Lakini hao wawili ambao wa mwisho wawili basi msanii Harmonize ni kama vile amejiloga kuingia katika penzi hilo zito. Na Mange Kimambi amemalizia na kudai kuwa msanii Harmonize atajutia kitu ambacho amekifanya, kwa sababu Malaika alichokifata kwake ni pesa tu na kuamua kumfilisi, hivyo basi anatakiwa kuwa makini. Lakini Mange amedokezea kidogo kitu cha tofauti kidogo na kudai kuwa huenda Ricardo Momo ex wa Malaika amemtuma Malaika kwenda kumfilisi msanii Harmonize ili mradi tu apotee katika game, lakini pia afilisike mali zake zote. Hicho ni kitu ambacho Mange amekiongea, lakini amedai hana uhakika 100%, na atakapoangalia mambo yake ambayo anayejua namna ya kupata umbea au ukweli, basi ataweza kuiweka wazi kwenye mitandao ya kijamii ni kitu gani kilichopelekea Malaika akawa na msanii Harmonize, huku tukiona klipu yake ambayo aliwahi kuongea kuwa hawezi kuwa na msanii Harmonize, ni uchafu. Hivyo basi Mange akadai Malaika kuna kitu ambacho kimempeleka kwa msanii Harmonize, sio bure wala sio hivi hivi, hivyo basi kuna jambo, na Mange ameahidi akilifahamu jambo hilo basi ataweza kuliweka wazi kupitia Mange Kimambi hapo kuhusiana na mahusiano hayo ya msanii Harmonize pamoja na Malaika. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.